Tayari nimeshafukuza, wewe nenda tu.
Hapana kakaangu, naomba tu nisaidie, saizi ni usiku.
Sasa wewe unataka nikusaidie nini?
Naomba unisaidie nipumzike hapa, kesho mapema tu nitaondoka. Baba ananilazimisha kuolewa kwa mwanaume ambaye mimi simpendi.
Kwa nini unasoma?
Ndiyo, ila anasomea fani.
Mama yako yupo?
Hapana, nakaa na mama yangu wa kambo. Mama yangu mzazi yuko Mtwara.
Kwa hiyo sasa wewe unayo nauli ya kwenda Mtwara?
Ndiyo, kwani hata chanzo cha kunikimbiza ni wanataka niwape hiyo hela iliyokuja kwa ajili ya mahari.
Kwa hiyo wewe umechukua hela ya mahari ili upate nauli ya kwenda kwa mama yako, si ndio? Pole sana.
Hii ndio kazi ambayo wewe unaifanya mimi nikiwa sipo, si ndio?
Kazi gani mume wangu? Kwenda shughulini ndo kazi jamani.
Hivi huwa nakwambia nini Salome?
Kuhusu nini tena mume wangu? Kuhusu nini tena mume wangu jamani?
Hivi huwezi ukakaa ndani ukatulia? Uwaone na wenzio wamekaa ndani na waume zao wametulia?
Sasa mimi sinaenda shughulini jamani.
Yaani wewe kila siku kwako ni shughuli. Leo shughuli ya huyu, kesho shughuli ya yule, kesho kutwa kwenye msiba, kesho kutwa kwa huyu. Huwezi ukawa ukatulia.
Mimi mwanamke lazima niende shughulini.
Kwa wao ambao wamekaa ndani kwenye majumba yao sio wanawake. Ambao wamekaa wanawasikiza wanaume zao wao sio wanawake. Si ndio? Kama wewe nipo hivi tu hapa ndani nakwambia baki, unashindwa, unataka kutoka. Vipi nikisafiri? Wago wafanyaga nini?
Mume wangu wao leo, leo kwao, kesho kwangu.
Mbona siwaoni wao wakija kama ambavyo wewe ukitoka hapa kila siku? Umeenda kwa huyu, umeenda kwa yule. Hiyo maana yake nini hiyo?
Mume wangu nikiwa na shughuli si utawaona? Ngoja nipate shughuli au msiba. Watajia hapa. Mume wangu si nilikwambia siku nyingi.
Yaani hapana, mimi nahisi na wewe hatuwezi kuelewana. Ili tuelewane inabidi tuanze kutumia nguvu ndio utanielewa, si ndio?
Mume wangu, mbona unataka kufanya mambo ya makubwa? Kuhusu shughuli si nilishakwambia lakini. Yaani mimi niko tayari. Kama dakika 5 hivi nitakuwa tayari. Tayari na nyie. Mko pambe? Mmewaka? Mwenzangu leo yaani kitaumana kama nilivyokuambia leo jeuri ya pesa. Mchezo pesa ndugu yangu. Mimi niko tayari. Basi ndugu yangu tukije tukiwakishe. Fanyeni haraka basi mimi niko tayari. Haya. Basi kama mpo hapo sasa hivi nitakuwa mmeshafika nyie. Haya. Pambe. Mume wangu, si unaona? Mambo kama hayo zangu wao shakaribia kufika hapo.
Wewe mwanamke una akili? Naongea na wewe sasa hivi kwamba swala kutoka sitaki kutoke. Niko hapa nje sasa hivi nakataa na kunya. Nisubiri hapo. Una akili timamu wewe? Nakuuliza una akili timamu?
Mume wangu nataka kuuza mambo tu hapa yani. Sio ya shughuli na shughuli nilishakuaga na unaijua lakini unataka kuleta mambo mengi.
Nimeshasema hakuna kwenda sehemu yoyote. Unanielewa? Kama wewe ni mwanaume toka nenda. Lakini kama mimi ndo mwanaume nishasema hakuna kwenda sehemu yoyote. Ndo nishasema.
Mimi hata sikuelewi yani.
Sasa waambie au mashoga zako kabisa mapema. Siendi, siji. Hivyo unanielewa Kiswahili ninakwambia?
Sasa mbona nipo kwenye simu zangu?
Unanielewa Kiswahili ninachokwambia? Unanielewa Kiswahili ninachokwambia?
Mbona nipo kwenye simu sasa?
Unaelewa Kiswahili ninachokwambia? Sitaki uende sehemu, huo unaelewa. Pumbavu. Mwanamke kikuna njia kila siku, kila siku unatoka.
Hivi wewe Mwita, unajiona mjanja mwenyewe eh?
Kwa nini unasema hivyo?
Sasa wewe jana kipi kilichokufanya uje kwangu kuja kuchunguza na nani?
Eti kuna binti nataka umsaidie. Kwa umalaya ulionao wewe, umlete msichana aje kulala kwangu toka lini?
Imekuwa hayo.
Wewe ulitakayo yapi? Wewe ulitakayo yapi? Haya, ndio ushamjua. Umepata nini? Unataka kwenda kumwambia mkewe au? Sisi ndo tunalea waume za watu hapa mjini kama ulikuwa hujui. Na mimi nataka nimuone huyo mwanamke ulitaka uje kumleta kwangu. Ana ubaya gani mpaka wewe mkatae? Nyo.
Turu. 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 Hebu jiandae. Turu. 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 We Turu.
Unaleta vichochoroni huku eh? Unajua mwanamke kama wewe blandi na mimi blandi nini? Toka tukutane sehemu nzuri nzuri.
Mimi ndo napenda. Kwani tukionana huko na hapa tofauti ni nini? Hapa si tunakuwa tupo huru. Alafu hivyo vitu vina muda. Ikifika muda wake basi kila mtu tunajiachia.
Huo muda sasa. Huo muda utafika lini? Kwa sababu leo unajua ni mara nyingi kama hatujakutana hapa kwenye hili jiko tutakutana sio pale miogoni. Ah, hii sasa hii sio sawa hii.
Basi mimi ndo napenda hivi mwenzio. Napenda kama nini hivi.
Jamani, sasa hii mpaka lini?
Shikamoo.
Shikamoo baba.
Marhaba. Salome, mbona vichochoroni? Wewe si mke wa mtu wewe? Unafanya nini huku? Eh? Halafu wewe usipende kucheza na wake za watu. Yatakuja kukukuta mambo ambayo hujategemea. Jiheshimu bwana, acha ushenzi. Jiheshimu.
Ah, kumbe wewe ni mke wa mtu eh?
Achana naye, yule anaonekana kachanganyikiwa kabisa yani.
Amechanganyikiwa vipi wewe? Wewe kumbe mke wa mtu kila siku wewe, afu unataka kuniponza wewe Salome. Mimi nishakuona. Eh? Wewe unataka kuniponza. Kila siku tunasikiliza taarifa za habari Salome. Tunasoma magazeti, ma TV yanatangazwa. Kabakwa kafumaniwa. Kwa hiyo kumbe wewe mimi unipendi wewe.
Sasa mimi sijaona kama ni ina umuhimu sana. Yaani yeye mimi kuwa nimeolewa au sijaolewa au mtu kaniambia kaa tule ugali hapa. Kuna tofauti gani wewe? Si muda wote tuko wote. Nataka kuonana nawe naonana na wewe. Chochote raha zetu zinaendelea kama kawaida. Sasa shida iko wapi? Au labda kama unataka kuniacha niambie.
Sasa kwa nini hujaniambia kama wewe ni mke wa mtu Salome na mimi nijihadhari eh?
Sawa, hamna shida. Sasa tunakutana hiyo baadaye au ndo basi?
Ah, we mimi kukuacha siwezi. Kwenye kukuacha mimi ndo siwezi. Ila sasa mimi nionyeshe mume wako nimjue Salome ili nijihadhari naye. Isije akatokea mtu akajifanya yuko karibu na mimi, na mimi nikajiona kumbe blandi jamaa huyu kumbe ananipeleka vichochoroni ananipangia mtego, mimi waenda kuniharibia wanaume wangu. Mabaunsa mimi nitawawezea wapi? Wewe cha kufanya niambie bwana mume wangu yule, na hapa tupunguze sasa mambo ya mahaba haya tupunguze. Wazee ndo washajua, wazee nuksi ujue hao.
Alafu simu umempa nani? Mbona nikikupigia sikupati, tunatafutana kama kuku jamani.
Simu yangu tatizo inasumbua chaji, na wewe unajua cha kufanya wewe tukutane pale pale, nenda kwa yule dada, mimi nishampanga yule dada yule anaelewa. Kwa hiyo ukifika mwambie tu chumba kile kile, atakuwa ameshakuelewa. Mimi nikija nazama, ila tu usalama wangu bana, usalama wangu jamani. Salome, Salome.
Basi.
So basi mtau nitashindwa mimi kupita.
Wewe usijali.
Haya sawa, nenda basi, isije katokea balaa.
Basi mimi naenda.
Haya nenda.
Mwita, unafunga mlango wa binti mbaya ushamtoa au unamfungia ili tusimuone eh? Nakuuliza wewe babu Chaumbea. Mimi nimekaa hapa nataka nimuone huyo aliyekufanya wewe usitake kulala naye.
Mbona ameshaondoka asubuhi mapema tu?
Hivyo, kumbe naona ukutaga vibovu eh. Au umelikuwa bibi, umeogopa kulogwa ukatakaje kwangu kutia nuksi. Huoni hata haya, mwanaume mzima umekalia umbea tu. La!
Yaani mimi ananikera huyu. Yaani
Yaani anapoza kama mate ya mlevi toka saa hizo tunambembeza kama kapoza.
mpaka tufanye kumpitia.
Mate ya mlevi ana nafuu.
Ona sasa hizi simu toka muda huo ananipigia simu uko shughuli. Yaani mimi ndo nina mzigo, mimi ananikera. We Salome, hebu toka humo ndani tuondoke, muda unaenda. Ah, jamani.
Mwenzangu.
Ah.
Hebu basi fanya haraka.
Eh? Shemeji, kwema lakini.
Sasa hizi shemeji.
Salama.
Nani tumemfuata Salome yupo?
Kumbe nyinyi ndio mnayemharibu mke wangu eh?
He?
Kumharibu kivipi?
Sasa sisi mkeo na utu uzima ule aliokuwa nao tunamharibu kivipi sisi?
Nikisema mnamharibu mtakuwa mnanielewa. Ila ninachokisema ni kitu kimoja. Salome haendi sehemu yoyote.
He.
Halo.
Kuanzia sasa hivi naomba muondoke kabla sijawavuruga.
Ha, yani ni kwanza subirini hapo hapo nisikilize nikwambie kitu shemeji.
Shoga yangu atuondoke.
Sisi hapa tumemfuata Salome, tunataka tuende naye kwenye shughuli. Haya unatuambia habari za kumharibu mkeo, sijui za kuwa atoki. Salome atoke humo ndani, twende kwenye shughuli, tunataka tukalipe mzigo wa watu.
Alafu sijamaliza. Naomba muondoke sasa hivi kabla sijawavuruga na hizo makeup zenu za mchongo. Yaani faster muondoke sasa hivi.
Yaani hapa hatuendi kokote. Sisi tumemfuata Salome, tutolee Salome humo ndani, tunataka tuende naye kwenye shughuli. Hatuendi popote.
Beni tulia. Yaani usimalize pumzi zako bure. We baba, kumbe una adabu eh? We adabu uzijui. Haya, huyo mke wako sina kwa vipi? Huyo gumegume wako.
Aloshindikana na mtu.
Wewe mtu mwenyewe kashatumika tangu kwenye watoto wake. Tumika huyo mwali.
Milango yote
Ulimkuta mwali. Baba, shika adabu yako tena shutu. Mimi ndo ninajua matusi mapya mpaka ya kesho kutwa. Tena ukome, jishikilie. Eti tunamharibu mkeo. Shutu.
Tutolee Salome humo ndani.
Mtoe babu we.
tena atoke.
Salome! Salome toka tuondoke, muda unaenda.
Jamani.
Sha hapa sasa hivi. Toka, mumeo anatuchelewesha.
Tulieni, tulieni.
Ah, hivi tunamharibu kitu gani?
Shemeji una matusi ya reja reja. Mimi ndio nakupa roho ya jumla.
Sawa, naomba muende.
Ah.
Salome haendi popote.
Atuendi.
Atuondoki.
Bwana, tutolee Salome
Hapa Salome anatoka.
We Salome.
ndani. Ah, mimi ananiboa Salome, mtoka twende kwenye shughuli.
Salome. Toka bwana, muda unaenda.
Na ndoto zangu, moyo wangu umeshachoka, umeshachoka, chozi langu linadondoka.
Kulikoni tena?
Leo ungesikia niko jela.
Kwa nini?
Kuna wajinga huko. Wamechukua hela yangu, alafu watu wanaambia binti yao ametoroka. Nikamwambia sawa, nipeni hela yangu nikifanye mpango mwingine. Wanaambia wote ametoroka na hela yenyewe. Nikaona kumbe wanijua wanataka kunitapeli. Nikaanzisha bonge la vurumai, ndio nimechukua hivi vitu. Na bado nawadai. Siwezi kuwaachia mpaka vitu vyangu, hela yangu irudi.
Lakini hivi vitu si vya kuelewana tu kaka.
Sitaki kuelewana nao. Wajinga, wewe mtu anakudhulumu na yeye anaona nini sasa? Ndio.
Habari yako?
Mzuri.
Unaongea na mkuu wa kituo cha polisi Mbagala kwa Mangaya. Tulikuwa tunakuhitaji mara moja.
Sawa, nakuja.
Haya, asante.
Sasa sikiliza. Hivi vitu viweke ndani kwako. Mimi acha nikashughulike nao.
Wewe.
Shughuli mimi
Yaani wewe acha.
leo ya alfa na omega
Na ndio maana kila siku mimi nakwambia yule sio bwana shoga.
sana.
Ah, kukupenda sana sio hoja. Sasa anakupenda sana fanyia. Wewe ukosa shughuli nisindikiza.
Ndio hata sielewi sasa mimi kweli Salome wa kukosa kwenda kwenye shughuli mimi roho inaniuma.
Ndo kila siku nakwambia bwana yako anakukosesha mambo mazuri. Yaani
Yaani mimi kama najiona ningekuwepo hiyo siku.
Sasa hapo vuta picha ndo upo. Alafu yule kizabizabina.
Mbaya wako
Ha! Siku ile wacha tumkomeshe, mbona alinywea?
limemshuka na wapambe wake. Yaani ningekuwepo.
Kaja na hapo sikilizia mchezo wewe ndo haupo. Alinywea, alikuwa mdogo kama pilitoni na wapambe wake wamekaa pembeni, sisi tunatamba na uwanja. Sikiliza sasa nikwambie kitu. Acha shoga mimi kama unavyojua. Wanaume mimi hawanisumbuagi, hawajawahi kunisumbua. Kwa hiyo kuna kitu nimekupea, hii ndo kiboko. Si unamjua yule babu yangu na umwadisiaga wa kule kijijini yule? Ndo nimeenda nimekuchukulia dawa.
Sijakuelewa mwenzangu, hiyo dawa
Utanielewa tu.
anakunywa anaoga au unafanya nini mpaka
Utanielewa tu. Mzigo huu hapa. Ona mzigo huu?
maelekezo na ya
Umeona eh?
mwenzangu na kikaratasi cha maelekezo.
Oh, sina kazi mbovu.
Dada professional. Huna kazi mbovu.
Sasa yule atakuwa bubu. Ukishamfanyia hatosema chochote.
We, mbona nitaishi miaka 100 kwenye ndoa dada?
Yaani mle ndani wewe ndo unakuwa kila kitu. Yeye yuko chini, wewe uko juu.
Sisemi.
Sasa mimi naondoka.
Sisemi.
Baadaye bwana.
Haya.
Alafu jitahidi basi uje na wewe.
Takuja mambo yenyewe si ndio umeona. Hapa nilipo natakiwa ni wahi hapo. Nitamkuta kavimba huyu ananisubiri.
Poa.
Kama mtoto kakimbia na hela atazileta. Kikubwa mwaminifu tu. Sawa mzee Kigozi?
Nishakosa uaminifu na yeye. Na mimi sihitaji kumwamini tena. Nimwamini wakati pesa zangu amezigaribu. Aha, hapa inatakiwa aseme atanipa lini pesa yangu. Vinginevyo nitachukua kitu kimoja au viwili mpaka pesa yangu ikamilike.
Hapana, unakosea. Mimi na kipindi hiki angetafuta binti kwanza.
Ni sawa kabisa, mimi nafikiri wazo lako ni zuri. Tena wacha nianze juhudi za kumtafuta, ikiwezekana hapa hapa. Kuna dada yake mmoja yuko hapa mjini, ngoja nimpigie simu nimuulize. Yawezekana yuko kwake, ngoja nimuulize kwanza.
Halo baba. Shikamoo.
Marahaba, hujambo?
Sijambo baba.
Sasa huku nyumbani kuna matatizo kidogo. Mdogo wako katoroka na sijui yuko wapi mpaka sasa hivi.
Kwa nini sasa kaamua kufanya hivyo?
Mambo yale yale tu kama yale ambayo ulifanyaga wewe kipindi kile. Hata hivyo imepelekea mpaka sasa mimi nimeletwa hapa kwenye kituo cha polisi kwa Mangaya.
Pole. Basi ngoja mimi nijiandae na kuja sasa hivi.
Salome, unafanya nini hapa? Ulikuwa unafanya nini? Nione naomba. Nimekwambia lete. Umekuwa mshirikina Salome, si ndio? Hayo unaniwekea dawa kwenye chakula ili niwe zezeta, nichanganyikiwe juu yako, si ndio? Mashoga zako ndio wamekushauri hivyo eh? Kwamba nenda kamloge tena nikupeleke sehemu. Wajinga wenzio ambao kila siku unazuura nao, si ndio? Wamekwambia sasa Yule mwanaume ili umkamate, inabidi umfanyie hichi, umfanyie hichi, umfanyie hichi, umfanyie hichi, uniwekee mimi dawa kwenye vyakula. Salome, una akili kweli timamu wewe?
Nisamehe mume wangu. Sijafanya kwa nia mbaya.
Kwa hiyo kama ulikuwa na nia mbaya, kwa nini hukuniambia? Mbona ukitaka kutoka hapo ananiambia, mume wangu nataka nitoke, niende kwa shoga yangu yule, niende kwenye harusi, niende kwenye kipaimara. Kwa nini ili kuniambia? Kwa nini vitu vingine ukitaka kutoka hapo ananiambia? Hicho umeshindwa nini kama sio nia mbaya?
Nisamehe mume wangu, sirudi tena. Nisamehe.
Salome, umeenda kwenye ushirikina. Unaroga, unanioga mimi ili niwe zuzu zezeta. Ili tukitembea sasa, mpenzi wangu Salome, mpenzi wangu Salome, ndio nataka hivyo, si ndio?
Mume wangu.
Sasa umejiponza. Unaelewa? Yaani kuanzia leo muda huu ambao mimi naongea, mimi na wewe hatuwezi kuwa tena wapenzi.
Ufanye hivyo mume wangu.
Tumeshamalizana mimi na wewe. Sawa eh?
Mume wangu nisamehe.
Nimekwambia hivi, mimi na wewe tumeshafanyaje? Tumeshamalizana. Chap. Unaweza ukainuka. Chap faster, kwa haraka zaidi. Toka. Salome, nimekwambia hivi, kwa haraka zaidi toka.
Mume wangu sirudi tena. Kuanzia leo unachotembea.
Salome, nimekwambia kwa haraka zaidi toka. Changamka. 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 Waliokupa dawa wamekosea. Yaani ya kunywa wewe umeoga. Umeelewa eh? Pumbavu. Mwanamke kote na kazi. Unaniroga mimi kinga wewe. Unaniroga mimi.
Halo?
Habari yako?
Salama tu, nani mwenzangu?
Hii namba nimepewa na Majembe, nilikuwa nina shida na gari ili ije kubeba mzigo.
Ah, sawa. Wewe uko wapi? Uko mtaa gani?
Mimi niko mtaa Matandu.
Sawa sawa sawa. Napafahamu. Sasa naomba nipe dakika 10 tu nitakuwa nimeshafika hapo.
Haya. Fanya haraka basi. Usichelewe.
Usitie shaka, usihofu, nitawahi tu.
Pigo narotoa sio saizi yangu, ibada nitafanya niwe karibu na Mola wangu, nitaacha laana niwausie na ndugu zangu, cha moto na kiona bila ya kosa mikono pingu. Mimi bado kijana, zinazizima na ndoto zangu. Ah, moyo wangu umeshachoka, umeshachoka, chozi langu linadondoka, linadondoka, naona roho yangu inatoka, inatoka, maisha yangu yamekatika, yamekatika, roho yangu inauma, mi mtoto wa mjini, siku hazirudi.
Afadhali mama. Afadhali umefika tena, umefika kwa muda muafaka kabisa. Mimi kuna simu kidogo nimeipokea hapa ya Riziki. Wacha niende nikaifuate mara moja. Eh? Alafu wewe tafadhali naomba nisubiri hata pale, nisubiri tu pale.
Ndio maana kaka mazuzu kama nanipenda tena sielewi. Mimi tunafanya kazi kuniroga mimi.
Sasa nyinyi nisikilizeni niwaambie, maana naona huyu kashika tama, huyu sijui kaegemea hivi, maana kaa tumefiwa vile. Kumbe linalowaziwa hapa linajulikana. Sijui mnanielewa. Mimi katika halmashauri yangu ya kichwa nimekaa hapa, nimechanganua. Nimeona bora Salome abaki hapa hapa, tuendelee kuwa naye. Atalala hapa, ataamka hapa, ataishi Salome kama tunavyoishi sisi. Mmenielewa eh? Au nyinyi mnaonaje hili swala?
Hilo nalo neno Damina.
Yaani hakuna mtu anayepinga mbona hapo? Yaani daima kubwa la maadui hakuna anayepinga. Yaani nilikuwa nawaza muda mrefu kweli. Nafikiria tu anaishije ishije? Sasa kwa sababu mwenyewe umepitisha hilo jambo, hakuna shida. Ila sasa atakapokuwa anakaa hapa bidada huyu ajue kabisa jinsi ya kuchangia kodi na hano hapa ndo cha muhimu dada. Vinginevyo tutashindwana, hakuna atakayepitia kwenye mgongo wa mwenzie. Peleka si kukaa tu kizembezembe. Damina.
Na bibia shogangu ndo uchangamke. Mguu wa kutoka shogangu mtume kauombea. Tukitoka asubuhi tunatoka, tukirudi jioni tunarudi wote tunakusanya tulichopata. Upo shogangu? Sio unapooza pooza kama mchuzi wa magozi shogangu. Hapa mjini hakuna kupooza hapa. Rangi ya mtume mtoto unawaka hivi, changamka. Au uongo uongo daima.
Ah, kweli.
Ha.
Kwa hiyo ndo msaada pekee mtakaonipa. Mimi nikajua tutadiscuss hapa, nijue jinsi gani mimi narudi kwa mume wangu.
He.
Hivi nyinyi mnamuelewa huyu? Haya bibi wewe, mume kwa mume gani? Kwa mume gani asienda dobi akang'aa? Eh?
Hapo sasa.
Umekaa mume wa tatu naye mume. Alikwambia nani yule mume? Akawa mume, asaka kaa akawa mume. Mume hata mkononi ajai.
Jamani.
Habari za mume sitaki kuzisikia. Hapa utakaa kama tunavyokaa sisi. Yaani kwanza mimi unamuona, yani huyu mimi ningekuwa kama wewe ningeipata hiyo rangi yako na ulivyo mzuri na huo mshepu wako wewe.
He.
Unakaa kwa yule wa 3000 na mume anakunini anakufubaza. Habari za mume hapa mimi sitaki kuzisikia. Kaa hapa hapa mdogo wangu, utalala, utaamka, tutakachokipata tutakula, hivyo yani. Hakuna mume, hakuna nini.
Kwanza mume yenyewe yake buku. Kwa mume gani babu? Kila siku ulikuwa unalalamika njaa.
Wewe kwa hiyo umekaa kwa sababu umefikiria, umewaza hapa kati yetu sisi hapa. Nani atakushauri kuhusu habari ya mume wako? Nani? Tena wewe nilikuwa nakuonea wivu. Yaani hivi alivyo. Mtoto ana rangi ya mtume. Na hapa tayari kwenye kichwa changu hivi. Unavyonijua mimi mtu wako muhimu, mtu wa maana, na akili zangu timamu hapa nilipo. Ninamfikiria mtu wa kumpa. Nikamuwazia Papa Bafagasi. Kama namuona nikimuonesha mtoto mrembo kama huyu.
Hatari, sasa hivi anatoboa huyu.
We, mtoto una rangi ya mtume, mtoto una shepu lako, mtoto ukitembea mashallah. Ndio babaki kuangalia sasa na kibwenzi chake mama ukipita.
Hatari.
Wewe usitanie wewe. Habari ya mume peleka kule mumeo.
Yaani kwanza huyu ukimtoa mara hii mara moja, huyu tripu mchanga tripu kokoto apumziki huyu.
Yaani kama ulikuwepo daima.
Yaani mavuno yanakuja tika tika mama, sisi tunavuna. Eh? Tunavuna wa asubuhi mama, wa jioni. Eh? Hebu relax bwaga moyo wako utulie, tulia. Yaani tulia utaishi vizuri kama tunavyoishi sisi.
Nashangaa.
Sasa kingine, mimi kama kubwa la maadui, kiongozi wa humu ndani, nasema hivi. Nasemaje? Yaani huyu bibi Salome huyu nampa ofa siku hizi tatu.
Sawa.
Tatizo lako bwana Filodido, madeni wewe unaendekeza mwenyewe. Maana juzi tu tumepiga 900,000 kila mtu mmoja. Lakini cha ajabu wewe baada ya kwenda kulipa madeni, unaona ndalia unakwenda kushinda basi, ujinga huo.
Sasa wewe nadhani vurugu zote tunazozifanya katika kutafuta pesa ili iweje? Kama sio kutumia na mademu.
Sasa hapo ndio utakiwa ulalamike kama una hela. Unatakiwa ukae kimya hivyo hivyo.
Watanzania sasa hivi wanaendekeza zaidi utamaduni badala ya utama bora. Ndio shida iko hapo. Tungekuwa na utama bora sasa hizi tushapiga hatua. Shida tunakwenda utamaduni. Watu wanazidi kuwa duni siku mpaka siku. Hiyo ndio shida.
Hey, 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 hey. Hey, hey. Hawa jamaa umeona? Umeona jamaa? Hawa jamaa bwana mimi nawafahamu vizuri kabisa. Hawa nakaa nao kijiweni, tunakaa kijiwe kimoja, lakini tabia zao sio nzuri.
Kivipi?
Wana tabia ya wizi. Tabia ya wizi, wanasema mkono mrefu, yani kuchomoa chomoa vitu vya watu, kuibaiba na nini. Ni kushauri kitu. Kama watataka lift hao. Kama wanataka lift ukakae nyuma na mzigo wako. Yaani hawa mabwana kwa ubobezi waliokuwa nao kwenye kuiba, kwenye wizi. Wanaweza wakaiba wakati boksi limefungwa hivyo hivyo yani, alafu wakaiba kilichomo ndani. Unajua wamebobea kwa sababu wanaiba sana viwandani hao.
Mzee Kigozi. Naona leo umechelewa, eh? Au kwa ajili ya itenda?
Na ndugu yangu hapa na mzigo wake kidogo, sasa nataka kupeleka kwenye mauzo, kwa hiyo nikaona bora nimsaidie kidogo.
Ukipanga wapangua, ewe Mungu wangu. Au.